Huu. Na sasa tuelekee huko mkoani Iringa ambako tunaarifiwa ya kuwa serikali mkoani humo imewaondoa hofu wanufaika wa mifuko ya hifadhi ya jamii na kutakiwa kupuuza taarifa potofu kuwa mifuko hiyo inakaribia kufilisika kutokana na madeni. Ufafanuzi huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza kwa wadau wa mifuko ya hifadhi ya jamii wa PSPF waliokutana kujadili changamoto za mfuko huo na namna ya kushirikiana kuzitatua. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka mkoani Iringa.
Kauli hiyo ya mkuu wa mkoa inafuatia hofu iliyowakumba wanachama wa PSPF wa Iringa na kuhofia kutopata mafao yao baada ya kustaafu, huku mfuko huo ukijikita zaidi kwenye uwekezaji wa majengo.
Majengo mnayojenga returns yake ni kiasi gani? Kwenye mashares mnayochukua, marejesho yake returns ni kiasi gani? Ili itakuwa ni sehemu mojawapo ya marketing kwenu.
Tunaomba mifuko, bado narudi, tushirikiane, tuwe karibu na hizi ofisi.
Katika hotuba yake iliyosomwa na mkuu wa wilaya ya Mufindi Jamhuri William Masenza, amehakikishia wanachama kuwa serikali imekwisha anza kurejesha fedha ilizokopa kwenye mifuko yote na kwamba fedha za wanachama zipo mahala salama.
Naamini wote mmesikia kauli ya serikali kwamba mifuko ya hifadhi hii ina afya njema. Hii mifuko ina afya njema na haitakufa na haifi. Swala la kukopa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii ni mojawapo ya utekelezaji wa sera zilizoanzisha hii mifuko. Hizi ni fedha, lazima fedha zikopwe ili kulinda thamani yake.
Awali, meneja wa mipango na tafiti wa PSPF makao makuu Luseshelo Njeje amesema kuwa mfuko unaandaa mpango wa kuwakutanisha wastaafu na mamlaka za viwanda vidogo SIDO na ile ya VETA ili kuwajengea uwezo wa ujasiriamali wastaafu hao.
Lengo la mfuko ni kuhakikisha wanachama wetu wanapomaliza muda wao wa kazi waweze kuendelea kuwa wazalishaji katika taifa letu, waweze kuendelea kupata vipato, lakini na pia wawe ni wazalishaji wa ajira katika taifa letu.
Maafisa hao wa PSPF wameomba ushirikiano kutoka idara ya mahakama wanaosimamia viapo vya mirathi, huku maafisa utumishi wakitakiwa kuhakiki orodha wastaafu mara kwa mara ili kuondoa wastaafu hewa. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.